Nyaraka zilizoonekana na BBC zinaonyesha utambuzi mkubwa wa jinsi China ilivyowashughulikia mamia ya Waislamu waliowekwa kizuizini katika makambi mengi nchini humo. Habari zilizopatikana ni pamoja na za jamii ya Uighur za kibinafsi ambao waliwekwa kizuizini kwa sababu kama vile za kuvaa barakoa, kuomba pasipoti au bila kukusudia kujikuta wamo katika mtandao wa kigeni. Wakosoaji wanasema nyaraka hizo ni ushahidi wa kampeni inayofanywa na mamlaka za China dhidi ya jamii hiyo ambayo katika jimbo lao la Xinjiang magharibi mwa China. Chama Omar Matata anatueleza zaidi.
Kwa miaka miwili sasa, BBC imeripoti juu ya kambi kama hizi magharibi mwa China ambako jamii ya Uyghurs na Waislamu wengine wachache wametiwa kizuizini bila kufikishwa mahakamani. China inasema jamii ya Uyghurs waliozuiliwa hapa wanajifunza Kichina na kanuni za chama cha Kikomunisti kama sehemu ya jitihada za kupambana na imani kali za kidini na ugaidi. Lakini BBC iliuona waraka uliovujishwa unaonyesha makambi haya ni mojawapo miongoni mwa hatua kali zinazochukuliwa dhidi ya ufanyaji wa ibada. Kurasa zote 137 zinaonyesha kwa nini jamii ya Uyghurs zaidi ya 300 kutoka eneo fulani katika jimbo la Xinjiang walifikiriwa kuwekwa kizuizini. Baadhi walikamatwa kwa sababu waliomba pasipoti, walikuwa na jamaa ughaibuni, au bila kukusudia walijikuta katika mtandao wa kigeni walipokuwa mtandaoni. Wengineo walikamatwa kwa sababu walifuga ndevu ndefu au walikuwa wakivaa barakoa au kwa sababu walishawishika kidogo kidini. Baadhi walikuwa na hatia ya uvunjaji wa sera za uzazi au kuwa mtu asiye mwaminifu. Waraka huo ulipitishwa kwa watu hadi ukamfikia Asiye Abdullahi wa kabila la Uyghur anayeishi uhamishoni Amsterdam, ambaye aliamua kuutoa hadharani waraka huo.
Bila shaka nahofia usalama wa jamaa zangu na marafiki, lakini kama kila mtu akinyamaza kimya kwa sababu wanataka kujikinga wenyewe na familia zao, basi hatutaweza kamwe kukomesha uhalifu huu unaofanyika.
Waraka huo ni pamoja na data zilizokusanywa na maafisa wa chama cha Kikomunisti za maisha binafsi ya kidini ya jamii za Uyghurs, wanachokula na kuvaa, wakati gani wanaswali au wanapokwenda msikitini, na habari zote za familia 3,000, marafiki na majirani ambao wanaweza kufikiriwa kuwa na hatia kwa kuhusishwa nao.
Some of the data just says that people were detained because they were deemed, quote, untrustworthy.
Waraka huo ni vigumu kuutambua kwa asilimia 100, lakini wataalamu ambao wameuchunguza walinieleza wanaamini ni wa kweli.
The entire internal campaign and the reasoning behind it reveals a very detailed and in itself internally.
Kampeni nzima ya kuwaweka watu kizuizini na sababu zake inafichua maoni ya dunia yasiyobadilika.
Mwaka jana China ilikaribisha upigaji wa picha kuonyesha makambi haya yalikuwa ni vituo vya elimu ya ufundi. Chama Omari Matata, BBC.